Hii ni Mshani Wellness, karibu sana. Kwenye video hii nitakupa siri njia sita ambazo unaweza ukazitumia kugundua kwamba mpenzi wako je, ana magonjwa ya zinaa ama yuko fresh. Hizi njia zinafanya kazi 100%, wewe zitumie vizuri kabisa, then utanipa majibu. Bila kupoteza muda, twende kwenye hizi siri ama njia hizi. Njia ya kwanza, linapokuja swala la vipimo, mwenza wako anakuwa mkali sana. Mnaweza mkawa mnaongea, mnapiga story, baadaye ukaingizia tu story za kufanya vipimo, basi yeye atahamisha maada ama ataweza kuleta mizaha, ili mradi tu kupotezea ile hoja ya vipimo. Hiyo ni red flag, kuwa makini. Kitu cha pili ama saini ya pili ni harufu kali maeneo ya sehemu za siri. Kwa sababu unakuwa naye muda mwingi, anapovua nguo labda, au unapokuwa naye karibu, unasikia kabisa kwamba kuna harufu inatoka ambayo sio ya kawaida kabisa na inaondoa ile discomfort kabisa. Yawezekana kabisa huyu mtu ana changamoto ya magonjwa ya zinaa, kwa hivyo nitakiwa uchukue hatua. Lakini pia kuna mabadiliko ya tabia wakati wa sex. Yawezekana mlikuwa mnapenda sana kutumia kondom ama mlikuwa hamtumii kondom. Ghafla anaweza akaanza kulazimisha matumizi ya kondom ama kutokutumia kondom, yani ghafla from nowhere mkabadilisha kutoka tabia fulani kwenda tabia nyingine. Basi yawezekana kabisa kuna jambo alipo sawa, inabidi uwe makini sana, hasa kama mlikuwa mnatumia kondomu alafu akakwambia no kutumia. Yawezekana anakutega na wewe uingie kwenye mtego, ili siku hata mkigundulika muonekane wote mna shida. Kwa hivyo hiyo ni red flag nyingine. Lakini pia red flag nyingine ni kwamba kuna kuwa na, unaweza ukaona vitu kama vidonda midomoni, lakini pia unaweza ukaona ngozi yake inakuwa haieleweki kama rashes, lakini pia sehemu za siri kunakuwa na kama vidonda vidonda na vipele. Unapoona vitu kama hivi hapo, basi jitahidi sana kuchukua tahadhari. Yawezekana kabisa huyo mtu ana tatizo la ugonjwa wa zinaa. Unaweza ukawa ni herpes, inaweza ikawa ni syphilis, papilloma ama HIV, wote ule. Ingawa hizi dalili zikaja kwa watu ambao inaweza ikawa ni allergy, lakini kuwa makini kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuja katika mjumuisho. Kwa hizi dalili mara nyingi zinaweza zikaja katika mjumuisho, lakini katika namna tofauti tofauti. Kwa hiyo kuwa makini kuzingamua. Jambo lingine ni mwenza wako kupitia changamoto kama hivi, usiku anakuwa ana sweat sana, anapata homa za hapa na pale, yani unaona kabisa kuna mabadiliko ya mwili wake, unakuwa dhaifu. Ukimuuliza hakupi majibu ambayo ni sahihi, ambayo yanaleta logic, kuna shida. Lakini pia nyingine kubwa kabisa ya sita na ya mwisho ni story isiyo na mashiko, story za kuungaunga, hasa unapomuuliza kuhusu sexual history yake. Labda unaweza ukamuuliza swali labda umepima lini mara ya mwisho, au ulikuwa na wapenzi wangapi, au kabla ya mimi na wewe kukutana labda kulikuwa na nani. Yaani zile story ambazo zinahusisha sexual za mpenzi wako kabla ya kuwa na wewe zinakuwa ni incomplete. Yaani inaweza moja ikaishia hapa, nyingine ikaanzia mwaka 2019 akaenda nayo mpaka 2020. Alafu siku nyingine ukamuuliza hiyo story ikaanzia mwaka 2017 mpaka 2018. Yaani kunakuwa na inconsistency hapo. Kwa hiyo hiyo ni red flag kwamba huyu mtu alijiexpose sana kwenye mazingira hayo na pengine tayari ana hizi changamoto za haya magonjwa. Kwa hiyo kitu cha msingi sasa, huna haja ya kumfukuza wala kumpiga wala nini, no. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kupima pamoja ili kuweka uaminifu na kujisalimisha kwa ninyi wote afya yenu. Lakini pia mjitahidi kuzungumza, ile conversational space, mzungumze bila aibu, muwe marafiki by the way. Kama unajaribu kuongea naye anakuwa very defensive, anakuwa mkorofi, anakuwa anajihami sana, basi unachotakiwa kufanya, empose kwanza, acha kwanza kuengage naye kwenye zile sexual activities.
Tulia kwanza kwa muda, abstain, jitenge kwanza na sex na yeye kwa muda mpaka pale mtakapoweka mambo clear. Lakini pia unaweza ukaweka taratibu za kufanya vipimo kila baada ya miezi 3 wote wawili. Kwa hiyo mnapokutana tunaambia bwana, mimi nina kawaida ya kufanya vipimo kila baada ya miezi 3, na hapa nina wiki moja naenda kufanya vipimo, kwa hiyo tutaenda wote. Alafu usikie atakwambiaje. Kwa kufanya hivyo unakuwa pia unajiweka na wewe pia katika mazingira mazuri na salama ya kiafya. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.